Ajuaye. Ni siri kubwa.
Lakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala Mwana, ila Baba peke yake. Lakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala Mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo.
Pia ni mwanasheria, lakini kazi ambayo nimeweka mjini ni mtangazaji, niko pale ile Mwanza, redio moja inaitwa Liverpool FM, ndio niko pale. Niko mahali hapa kwa ajili ya kusapoti ndugu zangu hawa ambao wanazindua kwa siku ya leo kwaya ya Penuel Singers, na mimi kama mtangazaji nimefika mahali hapa kwa ajili ya kuwasapoti. Sasa tunaosubiri tuongezeke, tuanze uzinduzi rasmi. Tutaanza na kwaya KKKT Nyashimo, watatufungulia uzinduzi kwa nyimbo mbili na kutoa michango yao na wataendelea na ratiba zingine. Karibu sana KKKT Nyashimo, na Mungu atabariki sana.
Daudi akamwambia jitu, Mungu wangu sio wa upanga. Daudi akamwambia Goliathi, Mungu wangu sio wa mkuki, maana vita ni vya Bwana, maana vita ni vya Bwana.
Watoto wa Masogi hawa. Penueli mnajiandaa ndio mnakwenda sasa baada ya kutoka kuimba. Penueli, Penueli, Penueli. Twende mlangoni hapo, twende mlangoni Penueli. Tatu ingizo mgeni rasmi. Wimbo bado ambao mnaingia nao, twende fundi mitambo. Yes. Makofi kwa vigelegele jamani. Wewe. Wanakula mema ya nchi. Ruhusa kupiga picha, ruhusa kupiga picha. Ruhusa kupiga picha. Wewe. Twende. Wewe. Aha. Wewe. Twende, twende. Aha. Aha. Wewe sikia wapi? Aha. Aha. Watoto wa nchi ya Mwanza. Unaruhusiwa kucheza. Unaruhusiwa kucheza. Samahani. Sasa hivi hawa ndio tumekuja kuangalia. Sasa unapokuwa unaingia hii kawaida ya Mwanza na Tabora na Singida, unaleta 500, 2000, 3000, 4000, 5000. Sasa eti Wanenyetu mwanga yetu hata 500 hamna jamani. Yaani unapocheza hivi unakuwa unatupa 1000, 2000, milioni 1. Studio. Sitaki Simiyu niangushe Simiyu. Hata pata 30,000 angalau za kuwasupport hapa. Hawa ndio wametuleta hapa. Studio. Una 500, una 1000, unaongea hapa Mungu atakubariki sana. Twende. Twende. Wana Simiyu jamani. Simiyu hapata moja kwa support Simiyu, wana Simiyu. Wewe. Wewe. Wewe wa kwanza. Simiyu nzima kuna mtu mmoja kweli? Simiyu nzima mtu mmoja leo support. Una 500, una 2000. Wanaosema jamani. Aha. Simiyu amekuja mtu mmoja tu kushika mkono. Mtu mmoja tu Simiyu nzima. Waumini mko wapi waumini? Una 500. Siona waumini kutoka hata nje jamani. Ulicho nacho unashika mkono. Inahesabu. Waumini, waumini, waumini. Waumini, waumini. Wewe, na hesabu, na hesabu. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, ulicho nacho. Twende, twende. Twende, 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 twende. Wanasimiyu hawa. Wewe, wewe, wewe. Waumini sijaona, waumini sijaona jamani. Una 500, unakuja unacheza, unakuja unacheza, unakuja unacheza. Watoto wa Simiyu hao. Asante sana, asante sana. Mungu awabariki sana. Tuchukue siti zetu, tuchukue siti tumgeze mgeni rasmi. Chukue hizo pesa mziweke kwenye kitunga. Tupatie nyimbo mbili na baada ya hapo nitakwambia kipi kinafuata. Tutakuwa tumebakiza na kwaya moja isini Nyashimo, na baada ya hapo tutaenda ratiba zingine ambazo ziko mbele yetu. Aha. Wanaimba
Kushoto kulia, nyuma mbele, katikati ya ulinzi wake. Kushoto kulia, nyuma mbele, katikati ya ulinzi wake. Msione tuna furaha, tumegharimiwa na Yesu. Msione tuna furaha, tumegharimiwa na
Makofi kwao, makofi kwao.
Wenzenu mimi sipiganagi mwenyewe, katika vita yangu napiganiwa na Mungu. Wenzenu mimi sipiganagi mwenyewe, katika vita yangu napiganiwa na Mungu. Siogopi vitisho vya maadui vinavyonipata, maana wenzenu nalindwa na jeshi kubwa. Siogopi vitisho vya maadui vinavyonipata, maana wenzenu nalindwa na jeshi kubwa.
Hizi ni
Ameahidi atanitumia malaika 12 wanilinde mimi, wanilinde mimi.
Elias Lukanda, tuna kiasi cha shilingi 100,000.
Makofi na vigelegele. Asante sana.
Assemblies of God Tanzania EAGT, Kwaya Penuel Nyashimo Busega. Risala kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kutupa neema kubwa kuifikia siku ya leo. Lakini pia tutoe shukrani zetu kwako kwa kukubali ombi letu na kufika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu ya uzinduzi wa albamu yetu yenye jina la Furushi Lako Lina Nini. Utangulizi. Historia fupi ya kwaya. Ndugu mgeni rasmi, kwaya yetu ya Penuel Singers Nyashimo ilianza mnamo tarehe 30 mwezi wa 5 2019 ikiwa na waimbaji 24. Mpaka tunafanya kazi hii, kwaya yetu ina jumla ya waimbaji 24. Uongozi. Ndugu mgeni rasmi, kwaya yetu Penuel kulingana na mwongozo wa kurugenzi wa uimbaji sifa na kuabudu, yani KUSKI, mlezi mkuu na mshauri wa kwaya yetu ni baba mchungaji na wazee wa kanisa. Viongozi wa kwaya. Ndugu mgeni rasmi, kwaya ya Penuel Singers Nyashimo ina uongozi kama ifuatavyo. Jina la kiongozi na nafasi alionayo. Zakaria Manyirizu ni mlezi wa kwaya hii. Airini Sembo ni mlezi wa kwaya hii. David Kasiano mwenyekiti wa kwaya hii. Anastera makamu mwenyekiti. Joel Rweyemamu katibu. Evelyn Elisha muhazini na Esther Joseph bibi afya. Yakoba Mkalala bibi afya. Esther Rupiria nidhamu. Catherine Joel nidhamu. Johnson wa Ulimwengu Saidi mwalimu wa kwaya hii. Emmanuel Kibona mwalimu wa kwaya hii na Emmanuel Mkarawa ni mwalimu wa kwaya hii. Maono na mpango mkakati wa kwaya. Ndugu mgeni rasmi, kwaya yetu Penuel tuna maono kama ifuatavyo. A. Kiroho na kihuduma. Moja, kumtumikia Mungu katika hali ya utakatifu na usafi wa moyo. Mbili, kuwa na maombi endelevu ya kwaya. Tatu, kushiriki mazoezi ya kwaya kulingana na ratiba ya mazoezi. Nne, kumtegemeza mchungaji na kanisa kwa namna mbalimbali. Tano, kutoa huduma ya uimbaji sehemu mbalimbali. Kipengele B, uchumi na maendeleo ya kwaya. Ndugu mgeni rasmi, kwaya tuna maono ya kutunisha mfuko wetu kufikia fedha za Kitanzania milioni 7,700,000 kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali za kimkakati wa kwaya kama ifuatavyo. Moja, kununua vyombo baadhi vya muziki kurahisisha ufanyikaji wa mazoezi yetu na utokaji kihuduma bila kuathiri ibada za kanisani. Malengo ni kupata kinanda chenye thamani ya Tanzania milioni 5, drums seti moja sawa na Tanzania milioni 1, bezi gitaa moja sawa na Tanzania 600,000. Mbili, tunategemea kutumia gharama kiasi cha 600,000 kutangaza akaunti yetu ya YouTube ambayo kwa kweli katika kipindi cha miezi 5 tulipoifungua tumefanikiwa kufikisha subscribe 1064 ambayo ni mafanikio makubwa sana. Lengo la mwanzo lilikuwa kupata subscribe 1000 na watching hour 4000. Sasa tuna subscribe 1068 na watching hour 174. Kwa hiyo tunahitaji kuiendeleza na kuitangaza YouTube account ili kufikisha watching hour 3826 ili tuweze kuingia mkataba na YouTube kuwa wanufaika wa YouTube Partner Program. Tatu, tunahitaji la kuwa na speaker rechargeable ya kuchaji manake kwa ajili ya mazoezi yetu na utokaji katika maeneo ambayo yana shida ya umeme na hata wakati wa umeme unapokuwa haupo, na tukiwa na programu ya uimbaji yenye thamani ya fedha ya Kitanzania 500,000. Mafanikio. Kwaya tumefanikiwa kuanzisha mfuko wa kwaya. Mbili, kwaya yetu tumefanikiwa kufanya huduma mbalimbali ndani na nje ya wilaya na mkoa wetu wa Simiyu. Tulifanikiwa kupata neema ya kuwakilisha jimbo letu la Magu kitaifa kwenye kongamano la waimbaji taifa mwaka 2021 mkoa wa Shinyanga. Tatu, tulifanikiwa kuhudhuria makongamano mbalimbali ya uimbaji pamoja na kwaya zingine katika jimbo letu la Magu. Nne, tumeweza kutoa huduma ya uimbaji katika mikutano ya Injili iliyofanywa na uongozi wetu wa jimbo katika maeneo mbalimbali ikiwemo Nyanguge, Kisesa, Magu, Ramadi, Dutwa, Shigara, Masanza, Uyorwa, Mukura na Sajineri na Badugu. Tano, tulifanikiwa kuandaa albamu yenye nyimbo za audio 12 ambapo kati ya hizo nyimbo 8 tumezifanyia video shooting na tunaendelea na maandalizi ya kuongeza nyimbo zaidi kwa video ya pili. Sita, tumefanikiwa kufanya albamu ya video ya kwanza ambao ndio leo umekuja kwa ajili ya kuizindua. Saba, tumefanya mchakato wa kufungua akaunti ya kwaya ambao bado tunamalizia hatua zake. Nane, tuna siku moja ya kujifunza mazoezi ya uimbaji na maombi kwa ajili ya ustawi wa kwaya yetu. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yaliyopo, lakini kwaya tuna changamoto kama ifuatavyo. Moja, mfuko mdogo wa kwaya. Kwaya tunashindwa kutekeleza baadhi ya mipango kwa kukosa fedha za kutosha kwenye mfuko wa kwaya. Mbili, ukosefu wa vyombo vya muziki vya kwaya. Tunahitaji la vyombo vya kwaya ili kurahisisha safari za kwaya kihuduma. Tatu, baadhi ya waimbaji kuacha kwaya. Baadhi ya waimbaji kuacha kwaya, hivyo kusababisha idadi ya watendakazi kupungua. Nne, idadi ndogo ya wanaume waimbaji. Kwaya yetu tunao uhitaji mkubwa wa wanaume waimbaji. Tano, ukosefu wa usafiri binafsi wa kwaya. Tunapenda kuwa na usafiri wa kwaya ili kurahisisha utendaji kazi wetu na safari za kwaya. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kukubali wito wetu kuwa mgeni rasmi, na tunatambua majukumu mengi ulionayo na unavyohitajika sana kuhudumia jamii, lakini umetoa muda wako kwa ajili yetu. Mungu akubariki sana. Lakini pia tunaushukuru uongozi wa kanisa letu, baba mchungaji na wazee wa kanisa kutoa kibali na sapoti kufanikisha uzinduzi huu. Shukrani zetu pia ni kwa wachungaji walioruhusu kwaya zao kuja kushiriki nasi katika uzinduzi wa albamu hii. Pia kwaya zilizofika kuungana nasi bila kuwasahau washirika wote wa Penuel Nyashimo. Mungu awabariki sana. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa kwaya Penuel na kusoma kwenu na David Kasiano, mwenyekiti.
Angalia sana, kila tendo ulifanyalo ni mbegu, siku moja utavuna.
Kila mtu atatoa hesabu ya mambo yake mbele za Mungu. Kila mtu atatoa hesabu ya mambo yake mbele za Mungu. Kila mtu atalipwa sawa na kazi yake aliyoifanya. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima. Kila mtu aipime kazi yake, ajiulize ni ya jinsi gani. Kila mtu aipime kazi yake, ajiulize ni ya jinsi gani.
Kila mtu atasimama mbele ya kiti cha hukumu peke yake.
Kila mtu atabeba furushi lake,
Kutendewa, nawe tenda kwa mwenzio, nawe tenda kwa mwenzio, nawe tenda kwa mwenzio, unalopenda kutendewa, nawe tenda kwa mwenzio, nawe tenda kwa mwenzio, nawe tenda kwa mwenzio, usilopenda kutendewa, usitende kwa mwenzio, usitende kwa mwenzio, usitende kwa mwenzio, usilopenda kutendewa, usitende kwa mwenzio, usitende kwa mwenzio, usitende kwa mwenzio.
Mama yangu, baba yangu, dada yangu, kaka yangu, ndugu yangu, kipimo unachopima kwa wengine hicho hicho nawe utapimiwa kwa kusukwasukwa na kusindiliwa. Hivyo basi, ndugu yangu, jifunze kutenda yaliyo mema ili ujipimiwe kipimo chema.